Jaji wako wanafaa wasimame na haki na sheria. So mambo ya kusema wanakuwa intimidated na wanakuwa coerced for them ndio wanakuja wanajirecuse kujiondoa kwa makesi, nafikiria Chief Justice then uko na shida. Pili, Madam Chief Justice, si mara ya kwanza kwa jaji kujitoa, na hawa mawakili hawawezi kwenda kucomplain about jaji kujitoa ati anakuwa coerced. Si mara moja tumeona mawakili wakiambia jaji jitoe kwa hii kesi kwa sababu ya conflict of interest ama mambo mengine. So recusing of a judge kutoka kwa kesi yoyote is not a new thing, it's a normal thing. Again, Madam Chief Justice, we want just to tell you ya kwamba hakuna mambo ya jaji kujitoa, it is not about this case only. Askari wetu wa hapa Nakuru, nashangaa kusema ati ya kwamba walikaa tu wakiangalia. Madam Chief Justice, kama ningekuwa na namba yako ningekutumia video za maaskari vile walikuwa wanafanya kazi yao kulingana na ile without using excessive force, kwa sababu watu zaidi ya 9 walishikwa na walishikwa hata kabla hizi mawe hazijaanza. Ni wale pengine walikuwa wanataka ku disrupt a peaceful demonstration, na maaskari walifanya kazi yao. Inspector General, come out and protect and defend your people. Sometimes they are wrongly accused for doing their job. So ni majukumu ya Chief Justice kusikiza pande zote ndio uweze kupata habari kamili ya matokeo ambayo yalifanyika hapa. Si muhimu na si sawa mawakili wetu kuja kwa barabara in a peaceful demonstration alafu wanakuja kutukana viongozi. Nafikiria hapo ni makosa, na hata kama mimi ningekuwa pale ningewakataza. Madam Governor Susan Kihika alipopewa alitoa askari wake na akawacha War Memorial ikiwa wazi, na polisi waka hand over. In fact, is the matron herself mwenye alifunga gate na nyororo na kufuli. Sasa itakuwaje tena sasa county haisikizi court order? Ni makosa, Madam Chief Justice, zile unakuwa misled ya kwamba county yet walitoa, na yule chief inspector wa polisi wa county wa upande ile ya enforcement alikuja na akasema kwa runinga ya kwamba sisi tunatoa, na kweli wakapigwa picha wakiondoka. And mimi nataka kusema hivi, nanyi mawakili mungojee wananchi wanakuja kwenu, na mimi nitaongoza hawa wananchi kwa sababu mimi ninawakilisha wananchi. Siku ya wiki ijayo, siku ya Jumatano, na sisi tunaandamana tukikuja kwa ofisi za LSK na kotini. Ya kwanza, kwa nini tunaenda kuja kuandamana? Tunakuja kuambia LSK watupatie pro bono services kwa wale wananchi ambayo wanataka interest yao iwe iwakilishwe kotini pia. County wako na wakili, War Memorial wako na wakili, lakini wananchi wale wanasema hii mali ni yao, hawana wakili na hawezi sikizwa kotini. Kwa hivyo tunataka tukuje kwenu tuandamane kwenu tuwaulize ya kwamba tukuje tu mtupatie pro bono services, na sisi wananchi wa mtaa yangu na Arama wawe na representative kule kotini na wasikizwe as interested party.
Watu yetu siku hiyo, watu ya wale walikuwa wameona maandamano ya mawakili wakati walikuwa wanaenda kuuliza ni nini hiyo watu wanaelekea kuenda kwa governor, walipigwa sana na polisi. Hata nyinyi you are witnesses, you know. I think you have the clips and I would so Chief Justice amekuwa misled ya kwamba askari walikuwa wanasimama kando na watu wale walikuwa wanaandamana hawajapewa security. Kulikuwa na security ya kutosha kulingana na vile tulikuwa tumeona kwa runinga, hata nyinyi mlikuwa hapo. Mahali walienda kukosea hii mawakili ni zaidi, walianza kutusi president, wakaanza kutusi governor, wakaanza kusema vitu zingine ziko pale, na ile raia walikuwa wanasimama pale wakasema hamuwezi, tulikuwa tunafikiri ni maandamano ya amani vile mlikuwa mmesema. Sasa mkianza kutusi viongozi hapa hatuwezi kukubali. That's where things started going wrong, na watu wakaanza kupigana hapo na askari wakapiga watu wetu kweli kweli. So what I'm saying is that the Chief Justice has been misled. Askari walifanya kazi yao and we are asking the Inspector General of Police to come in the defense of these innocent police officers who are being discriminated by the Chief Justice that they didn't do anything. When actually hata nyinyi mliona vile watu walipigwa wakawekwa juu ya gari.
Wakaenda wakafika huku. It's not right to condemn police officers wa Nakuru. Na nikirudi kwa maneno ya War Memorial, hata nyinyi mnajua ya kwamba iko watu wako kotini wamestakiwa na forgery. Sasa kama wamestakiwa na forgery, shida iko wapi? Watu ya Nakuru County wanajua War Memorial lease yao iliisha, na kama imeisha inatakana revert back to the county government through the right channel, ndio waende National Land Commission warudishe mpaka ifika hapo. Surely makosa iko wapi? Ile kitu tunashangaa ukiona every day watu wakiamuka wanasema governor ya Nakuru amekataa orders. Governor wa Nakuru wakati mara ya kwanza court order ilipeanwa, we could even see, nyinyi mlienda pale, nyinyi hamkuona watu ya county government wakitoka pamoja na ile polisi walikuwa hapo, they moved out. So how does the governor come in? We are here to tell people that the governor alicomply na zile court orders siku hiyo zilikuwa. Sasa kama watu wa Nakuru wamesema sisi tunataka kwenda kulinda mali yetu, because unajua hiyo hospitali ya War Memorial does not belong to the governor per se as Susan Kihika. Na sisi na Gikaria, sisi it is within the municipality constituencies. So tumekuja hapa kuja kuambia watu ya kwamba sisi lazima tutetee hiyo watu yetu walipigwa. Lazima pia tuambie watu ya kwamba Susan Kihika as a person she has no interest there because we know. Kwa hivyo tunataka kuambia Chief Justice that she has misled. Hata nyinyi mnajua namna hiyo, kwa sababu mlikuwa mnaona vile askari walifanya kazi. Let her find the facts right kabla maybe hajaenda kuongea vile aliongea jana.